Kama uko na Land Rover popote Tanzania, usikose tarehe 12, njoo tukempu hapa Arusha, tufurahie mandhari za Arusha National Park, lakini pia tuzunguke kuonyesha sasa dunia kwamba kuna tamasha kubwa la Land Rover ambalo litapelekwa mubashara duniani.
Safari moja huanzisha safari nyingine. Safari ya Land Rover Festival mwaka 2024 ambayo itaanza Oktoba 12 mpaka Oktoba 14 ndani ya jiji la Arusha itafungua safari nyingine ya utalii katika viunga hivi vya hifadhi ya taifa Arusha.
Arusha National Park tumejipanga, tuko tayari kuwapokea na linaenda kuwa tukio la kiubunifu mkubwa ambalo linaenda kuchochea zaidi utalii, lakini pia tukio la kihistoria. Kwa hifadhi ya taifa Arusha, Land Rover zitapokelewa, zitaingilia hapa, lakini watatembea katika barabara zetu ambazo tumeshazipanga namna ambavyo wataingia mpaka watakapotoka. Ni tukio ambalo kwa kweli linaenda kuiweka Arusha, mkoa wa Arusha, lakini hifadhi ya taifa ya Arusha katika sura ya dunia. Tumeandaa eneo kubwa kabisa, lakini ni la kipekee. Ukiwa kwenye lile eneo unavyoamka unaona yaani kama umezungukwa na milima, lakini kuna ndege, kuna wanyama na kadhalika. Ni eneo la kivutio cha kipekee. Wataenda kuangalia wanyama wakiwa kwenye Land Rover. Hivi unajua Land Rover ina historia sana kwenye utalii. Miaka 70 nadhani 60 mpaka 70 hapo, nadhani magari pekee alikuwa anafanya utalii ni Land Rover. Lakini tunajua connection iliyoko, muunganiko ulioko mkubwa na baba wa taifa, gari alilolitumia Land Rover. Na baba wa taifa ni muasisi mkubwa, yani muasisi wa kwanza kwenye uhifadhi, na pengine sasa kwenye kile ambacho sasa kinanufaisha watalii hapa Tanzania. Kwa hiyo ni tukio la kipekee, ni tukio la kihistoria. Karibuni, tuko tayari kwa ajili ya Land Rover Festival Tanzania.
Macho na masikio ya walio wengi kwa tarehe za 12, 13 na 14 yatajielekeza ndani ya jiji la Arusha, na hii ni Land Rover Festival 2024 ndani ya jiji la Arusha. Kutoka katika lango kuu la kuingia hifadhi ya taifa Arusha, mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za hifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV
all the time.